Hivi unafahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga, wengi wakipenda kumuita Jeshi, lakini wengine wakipenda kumuita Tembo, kwamba this time around ameweza kumkalisha rafiki yake kabisa wa karibu kutokea nchini Nigeria, na si mwingine ni mtu mzima Burna Boy. Sasa kaa karibu na mimi, nataka kusogezea na story nzima, ameweza kumkalisha wapi na issue nzima imeweza kuwaje. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na Burna Boy ni marafiki wa karibu, lakini kwa hili itabidi Burna Boy aamshe mikono juu. Kupitia katika details za mtandao wa Apple Music zinaonyesha kwamba mtu mzima Jeshi ameweza kushika namba 1 na ngoma yake ya Jeshi ambayo baadaye nitakusogeza na details zake kutokea katika mtandao wa YouTube, lakini kikubwa nataka nikupeleke katika details za mtandao wa Apple Music na ameweza kumkalisha vipi mtu mzima Burna Boy na kuonyesha kwamba Harmonize this time around ni mtu mzima ambaye anaweza kukimbiza vizuri game na muziki wa Bongo Flava na kuweza kushindana nje ya nchi. Na namba 1, ukiangalia ripoti hizo kwa siku ya leo, ameshika mtu mzima Harmonize na ngoma yake ya Jeshi, lakini namba 2 ameshika mtu mzima Burna Boy na ngoma yake ambayo inafahamika kama Onyeka in bracket Baby, lakini namba 3 ameshika mtu mzima Fireboy na ngoma yake inafahamika kama Tattoo. Alafu Burna Boy amekuja kushika namba 4 na ngoma yake ambayo inafahamika kama Monsters You Made, lakini mtu mzima Navy Kenzo ameshika namba 5 na ngoma yake ya Upon Me, lakini namba 6 ameshika mtu mzima Drake na ngoma yake ya Laugh Now Cry Later. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu ni kwamba Harmonize this time around anakimbiza sana na ngoma hiyo, kama ulivyoona hizo details ameweza kufunika, na mpaka naingia mitamboni ngoma yake ya Jeshi imetazama na watu 839,000 ikiwa imepandisha siku mbili zilizopita, lakini imepata likes 34,000 katika YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana subscribers milioni 1.92, kitu ambacho si kidogo kabisa. Bye.